E bwana, tunakwenda kutabiri game za ligi kuu ya pale nchini Uingereza. Kama unavyojua ni kwamba international break imeweza kuisha. Nipo na mwanangu hapa ambaye nitampiga maswali kwenye game zote 10 za ligi kuu ya pale nchini Uingereza, lakini nakupatia onyo au warning, basi utabiri wake atakaokuwa ameutoa usije ukaenda kutumia maamuzi yake kwenye financial, pengine mambo yakawa magumu kwako. E bwana mwanangu, chap chap tunakwenda. E bwana, game zote 10. Tunaanza na game ya Chelsea dhidi ya vijana wa Nottingham Forest.
Yeah, Chelsea na Forest, Chelsea mazima anapeleka.
Uhakika.
Yeah, uhakika hiyo haina longolongo kwa sababu ya current form zao. Ukitazama Nottingham Forest chini ya mwalimu Ange Postecoglou ni kama vile anaingiza staili mpya ya uchezaji kwenye timu ambayo ilizoea kucheza vingine. Kwa hiyo imekuwa ngumu kwao kuclick, imekuwa ngumu wao kuzoea. Wakati unatazama Chelsea wako na high demand ya ushindi. Kwa hiyo nadhani kwa hizo qualities, kwa hizo tofauti, Chelsea anaenda kushinda huo mchezo.
Wolves dhidi ya vijana wa Sunderland.
Yes, Sunderland game atakuwa nyumbani na ukitazama fomu ya Wolves namna ambavyo alianza, ameanza kwa kusuasua, kwa hiyo Sunderland double chance tunamlinda, hawezi kupoteza huo mchezo.
Okay, fresh. Game ya Arsenal dhidi ya Fulham.
Yes, Arsenal na Fulham hiyo twende na magoli. Yes, hiyo twende na magoli kwa sababu ni game ngumu, ni derby na tunakumbuka hata last season nadhani kwenye mchezo ambao Fulham walikuwa nyumbani walitoa sare ya 1-1. Kwa hiyo twende na over 1.5 mechi nzima.
Over 1.5 mechi nzima. Haya, game nyingine ni game ya vijana wa Tottenham Hotspur dhidi ya Aston Villa.
Yes, Hotspur na Aston Villa hiyo ni GG kwa sababu ya form zao tangu Tottenham Hotspur amechukua mwalimu Thomas Frank, namna ambavyo imekuwa ikipata magoli mechi in mechi out, lakini pia kwa upande wa Aston Villa ni kama vile wako kwenye redemption, walianza vibaya, lakini sasa hivi mwalimu Unai Emery ni kama vile he found back his winning ways. Yani sasa hivi Aston Villa almost mechi mbili mfululizo za mwisho wameshinda. Kwa hiyo ni game ambayo naona kuna asilimia kubwa sana za timu zote kufunga magoli.
Okay, game nyingine ni Newcastle dhidi ya Brighton of Albion.
Yes, kwa upande wa Newcastle na Brighton hiyo pia twende na magoli kwa sababu ni mchezo ambao 50-50. Yani timu zote zina nafasi ya kushinda, timu zote zipo kwenye form nzuri, timu zote zina wachezaji wazuri. Kwenye mizani ni timu ambazo zina uwezo sawa kwa hivi sasa. Kwa hiyo twende na magoli kwa sababu naamini kwenye huu mchezo magoli hayawezi kukosekana. Kwa hiyo hiyo pia ni over 1.5.
Okay, Leeds dhidi ya Burnley, Burnley atakuwa nyumbani.
Yeah, Burnley double chance. Hakuna namna yoyote ambayo Burnley anaweza kupoteza huo mchezo. Kwa hiyo kwa wale ambao ni wazee wa ngumu kumeza unaweza ukampa mazima Burnley, lakini safe bet zaidi ni Burnley kumlinda. Kwa hiyo double chance Burnley.
Okay, game nyingine ni game ya vijana wa Brentford dhidi ya West Ham. West Ham atakuwa nyumbani.
Yeah, hiyo tunamlinda Brentford. West Ham wameanza kwa kusuasua, lakini bado unaweza kuona wanakosa ile connectivity, bado kama vile hakuna ule muunganiko ambao tulizoea kuona before. Kwa hiyo kwa Brentford ambao yes waliuza baadhi ya wachezaji, lakini wachezaji wao wapya pia wameclick. Mtu kama Thiago alifunga goli mbili dhidi ya United na wanaongoza pale mashambulizi, lakini sambamba na mtu kama Dango Ouattara, Kevin Schade pamoja na advanced playmaker wao Mikkel Damsgaard, nadhani wako na quality kubwa zaidi dhidi ya West Ham. Kwa hiyo ni double chance kwao.
Brentford.
Yeah.
Okay, game nyingine ni Manchester City dhidi ya vijana wa Everton.
Hiyo naenda na Man City mazima, lakini kuna chance kubwa pia inaweza ikawa na GG, lakini Man City anashinda.
Uhakika.
Yeah.
Game ya kumaliza kazi hapa ni game ya Majogoo ya Jiji dhidi ya Manchester United, lakini kabla hatujakwenda kuimaliza hii game, nikukumbushe ndugu mwekezaji, uchukue namba hapo WhatsApp, utume neno niunge tu. Sisi tunachambua kule mikeka bure kabisa, uwekezaji unaendelea kibabe kweli kweli, na nikukumbushe kwamba kila kitu ambacho unakiona uwanjani unaweza ukiwekezea, mfano kona, yellow card, goal kicks, mipira ya kurusha, shoot on target, hivi vyote unaweza kuviwekezea. Kocha kufanya, chukua namba pale, utume neno niunge na ni bure kabisa. Bwana, Liverpool dhidi ya Manchester United.
Hiyo bana tunaenda kikatili zaidi kwa sababu ya uhalisia. Liverpool anashinda hiyo mechi mazima kabisa. Yeah.
Liverpool mazima.
Liverpool mazima kabisa.
Eh bwana, Crian Sports to the world, tunakuja na La Liga.